Ya kansa imegharimu familia mingi sana kwa maneno ya matibabu, na pia tumepoteza watu wengi kwa ajili ya kansa.
Na mengi yameongewa hapa kuhusu mambo ya kansa, na nafikiri kila siku tunapoteza mtu kwa sababu ya kansa, lakini tunajua pia economy ni hatari, na kama kuna kitu imefilisisha watu wetu ni mambo ya kansa. Ukienda private hospitals hii kule Eldoret, Nairobi, kila mahali unasikia tu ni millions ambaye tunaongelea. Saa zingine unapigiwa simu unaambiwa kuna watu wanataka kupeana title deed kama surety ndio mtu atolewe, lakini mara mingi unaambiwa title deed ya reserve bei yake ni kidogo. Kwa hivyo imekuwa shida,
Na hapo awali tulikuwa tumeomba serikali kuu na Mheshimiwa Kisang huko hapa, kwa vile serikali za kaunti inahusika na maneno ya matibabu, tulikuwa tumeomba nyinyi kama bunge, kwanza kabisa tuondoe taxes on all cancer treating equipment, ndio ikuwe affordable, hata watu ya private sector wakinunua gharama iweze kwenda chini.
na sisi tunaomba Mheshimiwa Kisang ako hapa, kama kuna kitu serikali kuu inaweza tusaidia ni mambo ya universal health, na sana sana hata tunapongojea hii ingine sisi tunaweza, kama ni homa, malaria, hiyo tunaweza kulipa. Afadhali muweke kansa ikuwe priority. Mtu akishikwa na kansa iwe mzigo ya serikali, na hiyo itaweza kutusaidia.
Tunaomba nyinyi kama wabunge, hii kansa kwa sababu imetuletea hasara kubwa, wacha matibabu na dawa ya kansa igharamiwe na serikali. Watu wapewe madawa, wapewe kadi, serikali iweze kugharamia hiyo matibabu. Kama bunge, kwa sababu kuna baadhi ya madawa ambayo tunatumia kwa maneno ya kilimo ambayo nchi zingine wameweza kusema inachangia pakubwa maneno ya kansa. Tunataka nyinyi kama wabunge mtafute hiyo orodha hiyo madawa na pia iondolewe katika Kenya.
Mambo ya chemicals ambayo inatumika kwa sasa tujaribu kuangalia. Hatusemi tu ni wale labda hawana pesa ndio wanaweza kuwa na shida. Tumeona kuna watu wamepelekwa mpaka huko ng'ambo. Hata ule mkubwa wa Safaricom yeye alienda, kama ni hospitali, hakuna hospitali angeingia kwa sababu Safaricom iko na pesa, lakini baada mwishowe alituacha kwa sababu hii ni ugonjwa ambaye ni ngumu sana. Nafikiri hata